Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Julai 11, somo lisemalo njia pekee ya kushinda. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Yoshua 1 mstari wa 8. Ikiwa wanadamu watatembea katika njia ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yao, watakuwa na mshauri ambaye hekima yake ni ya juu mno kuliko hekima yoyote ya mwanadamu. Yoshua alikuwa ni jenerali mwenye hekima kwa sababu Mungu ndiye alikuwa mshauri wake. Upanga wa kwanza ambao Yoshua aliutumia ulikuwa ni upanga wa Roho, neno la Mungu. Ilikuwa ni kwa sababu mivuto yenye nguvu kabisa ilipaswa kuletwa kwenda kinyume na kanuni zake za haki. Ndiyo sababu Bwana kwa rehema alimwamuru asigeuke mkono wa kulia au wa kushoto. Alipaswa kufuata njia ya uadilifu mkamilifu kabisa. Kama kusinge kuwepo hatari mbele ya Yoshua, Mungu asingemwamuru tena na tena apate kuwa hodari. Lakini katikati ya masumbufu yake yote, Yoshua alikuwa na mshauri ambaye ni Mungu wake. Hakuna udanganyifu mkubwa kuliko ule wa mwanadamu kudhani kwamba katika shida yoyote anaweza kumpata kiongozi bora kuliko Mungu, ambaye ni mshauri mwenye hekima mno katika dharura yoyote, ulinzi wenye nguvu zaidi chini ya hali yoyote. Bwana ana kazi kubwa inayotakiwa kufanywa katika ulimwengu wetu. Ametoa kazi yake ili kila mwanadamu aifanye. Bali mwanadamu hapaswi kumfanya mwanadamu kuwa kiongozi wake, asije akapotezwa. Hii daima si salama. Wakati ambapo dini ya Biblia inajumuisha kanuni za utendaji katika huduma, wakati huo huo kuna umuhimu wa kuomba hekima kila siku kutoka kwa chanzo cha hekima yote. Ushindi wa Yoshua ulikuwa nini? Utafakari juu ya neno la Mungu mchana na usiku. Neno la Bwana lilimjia Yoshua mara tu kabla ya hajavuka Yordani. Hii ndiyo ilikuwa siri ya ushindi wa Yoshua. Alimfanya Mungu kuwa kiongozi wake. Wale wanaoshikilia nafasi za kuwa washauri wanapaswa kuwa watu wasio na ubinafsi, watu wa imani, watu wa maombi, watu ambao hawatathubutu kutegemea hekima yao wenyewe ya kibinadamu, bali watatafuta kwa bidii nuru na akili juu ya kile kilicho namna bora ya kuendesha shughuli yao. Yoshua, kamanda wa Israel, alichunguza vitabu kwa bidii ambamo Musa alikuwa ameandika kwa uaminifu maelekezo yaliyotolewa na Mungu, masharti yake, makaripio na vizuizi, asije akaenda bila kushauriwa. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo njia pekee ya kushinda. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunatakiwa tukutegemee wewe ambaye ni chanzo cha hekima katika kila hatua zetu tunazofanya maamuzi siku kwa siku. Tunaomba yote kwa jina ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi